Shangazi, jua lishaondoka bado unajianika tena kwenye jua.
Kaka, hili la jioni ndo linaleta akili.
Shangazi, umezisikia zile za chini chini zile mtoto wa Sanga kilichomkuta?
Amefanya
Haujazisikia shangazi?
kaka, sijasikia.
Si ametoroka kwao yule mtoto wa Sanga kafata mwanaume. Nakwambia mapenzi hayo.
Kaka, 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 kale kabinti keupe kaka.
Kakimbia kwao mtoto wa Sanga. Hujazipata hizo kumbe shangazi?
Mwe. Yaani binti ameacha nyumbani kwao, walikuwa wanakula wali, wanakula sijui siku nyingine wanapikiwa chipusi, wanapikiwa na kuku. Ameacha hivyo vyote akafuata mwanaume.
Mapenzi matamu shangazi.
Kaka, kaka, usinidanganye mimi kaka. Nyie vijana wa siku hizi sijui mmekuwaje. Na hayo ndio madhara ya kutokupata chanjo, chanjo ya pepo punda.
Hapo inaingilianaje shangazi chanjo na mapenzi?
Kaka, ukipata chanjo ya pepo punda huwezi kusumbuliwa na mapenzi kamwe.
Sasa chanjo hapo ya pepo punda inasaidiaje yani?
Unapokimbilia mapenzi, maanake tayari una mapepo. Ungepata chanjo ya pepo punda ungetulia nyumbani. Ako kabinti ni kajinga kaka. Ndio maana mnaona sisi shangazi zenu hatuteswi na mapenzi, hatusumbuliwi na mapenzi. Tuna focus na biashara, tuna focus na maisha.
Goodbye.